God's will, and God is going to embrace us this year. Na mwaka huu ambapo tunamshukuru Mungu wetu, na Mungu wetu anasema tukiwa katika upande wake mambo yote itawezekana, kwa sababu hajawahi aibisha yeyote ambaye anamcha kwa moyo safi. Tunastahili kuwa tu na imani na matumaini. Ndiposa katika masomo yetu tunawaona watumishi wa Mungu ambao waliweza kujitoa na kuweza kuwa na hekima, kuwa na uelevu wa kuishi kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatuwezi lolote bila Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kijiji fulani ambapo watu walijiona kwamba hao hawajabarikiwa, waliona hata wakitia bidii hakuna mazao au matunda mazuri ya kazi zao. Waliona ni kwamba wengine wamebarikiwa kuwaliko. Hivyo wao walikuwa kila wakati macho yao, nafsi zao, the mindset, it only concentrated to the wrong things that happened in that society. They were always in the morning waking up, and what they could exchange and share is what is called negative energy in life. Hawakuwa na what we can call positive energy in life. Na hiyo ndio ugonjwa hatari sana ambao unalemeza akili za watu, unalemeza nguvu za watu na kuona kwamba hawafai katika machoni mwake Mwenyezi Mungu. Mungu akiwabariki watu wake, hawa hawajiwezi ama hawajiweki katika kundi ambalo Mungu ataweza kuwabariki. Na kanisa likashindwa, hao watu tutawafanya nini? Viongozi wa kanisa wakaona the only thing that these people they are missing, kile kitu watu hawa wanakosa ni hekima. Na hekima huja baada ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumpenda Mungu. Kumaanisha mwanzo wa hekima ni kumjua Mwenyezi Mungu. Na ndiposa kanisa likaona ni vyema liweze kuwaletea Biblia, kwa sababu Biblia ni neno la Mungu, lina uhai, lina ukweli na ni mwanga katika maisha. Hawa watu walikuwa wamekosa uhai, wanaona kwamba hawawezi, wamekufa tayari kabla hawajaanza siku yao na mwaka wao. Hawakujua ukweli. Ukweli ni kwamba Mungu akiwepo mambo yote inawezekana. Mnakuwa na uhaki na maisha inakuwa bora zaidi, kwa sababu Mungu akiwa katika upande wako hakuna chochote kitakutoa katika upendo wake. Hawakuwa na mwanga, kuwa na matumaini na imani katika Mungu, kwa sababu hawakumjua. Na kanisa likaamua liwapelekee Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliona kile kizuri ni kuwapa ni Mungu. Na wakati walipopatiwa Biblia, baada ya mwezi mmoja, watu wengi walikuwa wanakuja kuzingoja kwa sababu zilikuwa zinaletwa na lori. Na baada ya mwezi wa pili, Biblia nyingi zilikuwa zimeingia katika kijiji kile. Na watu wa kanisa wakajua kweli hawa watu wameweza kupata ujumbe wa Mungu. Lakini baada ya kutafakari na kwenda pale kijijini, walikuja kujua ukweli wa mambo ni tofauti. Kile kijiji walikuwa wanapenda sana tobacco. Kumaanisha Biblia zile zilikuwa na karatasi nzuri sana ambalo walikuwa wanakata na kufunga tobacco yao na inakuwa sigara. God is good. Yes. Hiyo ndio ilikuwa tabia yao. Ndiposa walipenda Biblia kwa sababu wale wote walikuwa wamechukua, walikuwa wamekitumia na kuomba makaratasi haya mengine. Kanisa ikajua tumepoteza. God is good.
Hapo ndipo wakashindwa, tufanye nini? Na kwa kawaida tumewapatia Biblia nyingi ambazo wameharibu kuliko zile zimebaki. Lakini kanisa likasema hatutakata tamaa. Likawaita mkutano na wakaambiwa vizuri sana, hiyo ni maisha yenu ya kawaida ya tobacco. Mungu anawapenda vile mlivyo, msijidharau. Watu wangu, kuanzia siku ya leo fanyeni hivi. Kabla hamjakata hayo makaratasi na kufunga tobacco yenu, kwanza msome maneno ambayo iko katika makaratasi yale. Na wakasema hamjawahi tuambia yale, sisi tuliona makaratasi ya tobacco. Na hivyo ndivyo wakaanza kubadilika. Kiongozi wao anaangalia maneno yale kabla hawajakata yale makaratasi. Naye huyu kiongozi akajikuta katika Yeremia 29 mstari wa 10 mpaka 14. Na akaona vizuri sana Mungu anasema, Mungu wa Israeli ambaye aliumba watu wote sawa. Jina hilo lilimshika sana. Akaona kumbe wale tunahesabu wamehesabiwa na wamebarikiwa ni sawa na sisi, waliumbwa na Mungu mmoja na sisi wote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kasikia akasema, Mungu ambaye aliumba watu wote ana mipango mizuri juu ya maisha yenu na sio mipango mibaya. Akawaambia watu wake, kumbe sisi tunajiona tumepangiwa mabaya na Mungu ametupangia mazuri. Na mkimtafuta huyu Mungu mtampata. Mkigonga gonga mlango atawafungulia. Mkiomba atajibu maombi yenu. Na siku zote mtakuwa mmebarikiwa na kila wakati mtakuwa mkiimba sifa za Mungu. God is good. Na hapo ndipo akawaambia watu wake, kumbe sisi tunajidunisha katika maisha. Tunajiona kwamba hatustahili. Tunajiona kwamba ni sisi wa mwisho kubarikiwa, wengine wakibarikiwa. Akaambia taifa lake, maneno haya ni mazuri sana na inaonekana ni kuanzia mwanzo wa Biblia ambazo tumepatiwa mpaka mwisho. Kumaanisha kwa wakati huu tutakuwa na mikutano hapa kila siku ili tunaangalia maneno haya kabla hatujaharibu hicho kitabu. Na kuanzia pale kukawa na mikutano ya maombi na kusoma Biblia. Kuendelea hivyo ikawa sasa mikutano hii imekuwa kanisa. Wale watu wakabadilisha maisha yao kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kile kitabu hakikuraruliwa tena kwa sababu kimekuwa kitamu kuliko ile tubako na sigara. Na hapo ndipo wakaweza kuokoka na wakaanza dini lao na wakawa na mapadre wao, na sasa ni watu wa Mungu. Tuwapigie makofi. Neno la Mungu lina uhai. Neno la Mungu lina ukweli. Neno la Mungu ni mwanga katika maisha yetu. Ni mwongozo katika maisha yetu. Hawa watu walitoka mbali, na ni kweli kanisa lilikuwa limetafakari vyema. Kile tu kitu kitaokoa hawa watu ni Mungu. God is good. Na ndiposa hata na sisi tunaalikwa katika mwanzo wa mwaka huu. Pengine sisi tumekuwa kama hawa watu kujidunisha kwa sababu ya mwaka wa 2023. Tukiangalia yale ambayo tuliyapitia, tukakata tamaa katika maisha. Tukaona Mungu kama ametuondokea. Mungu hajajibu maombi yangu, mipango yangu haijaweza kutimilika. Ni kwa sababu pengine tuliishi mbali sana na Mwenyezi Mungu, lakini mwaka huu the only gift I can give you, the only gift you can get from anybody today is God. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu ambaye ataanza nasi katika mwaka huu na ataweza kumalizia na sisi. Kwa sababu gani? Mungu akiwepo, tunaingia somo letu